Karibuni ndugu watazamaji, tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2018, ambapo Mama Kanisa anatusindikiza katika kutafakari juu ya Yesu mfufuka kama njia ya kwenda kwa Baba. Huu ni ukweli kutokana na ushuhuda ambao tumeuona katika maisha yake na hatimaye fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 44 hadi 52. Somo la Injili linatoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 14. Tusikilize Injili. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi sisemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki. Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin, nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitafanya. Neno la Bwana. Katika somo la Injili ya leo, Mama Kanisa anatufundisha na kututafakarisha mambo mawili ya msingi. Mosi, Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Mbili, umuhimu wa sala katika maisha ya Kikristo. Ndugu mpendwa mtazamaji, fundisho la kwanza, yaani Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba, laweza kufananishwa na treni za zamani ambazo hata kwa mazingira ya Tanzania tumezipata. Zina tairi nyingi sana, lakini mwendo wake ni wa taratibu. Ndio Kristo anavyomshangaa Filipo ambaye anasimama badala yetu, ambao katika kumfuasa Kristo yeye ameishi na anaishi nasi kwa njia nyingi sana ili tuweze kumuona Baba katika Kristo, lakini bado hatujamuona. Katika ulimwengu wetu tunapatwa na dhoruba kama vile kufiwa na wapendwa wetu, njaa, mafuriko, changamoto za ndoa, ajira, umaskini wa kupindukia, kusalitiwa, upweke, mifumo mibovu ya utawala na changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya turudi nyuma kwenye swali linalofanana la Filipo: Mungu yuko wapi kama haya yote yanatutokea? Yesu Kristo anatufundisha na kutuachia njia mbalimbali ambazo tukizitumia ipasavyo hatutaangukia tena katika swali hilo. Njia hizo ni zifuatazo: Neno la Mungu ambalo ni msaada mkubwa wa kutambua atakacho Mungu. Sakramenti zake ambazo kwazo mwanadamu anakombolewa na kutakatifuzwa. Ekaristi Takatifu iliyo ishara ya wazi ya upendo na uwepo wake katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo utimilifu wa ahadi yake ya kwamba atakuwa nasi mpaka utimilifu wa dahari. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 10.
Bado Kristo anakuwa nasi kwa njia ya watumishi wake, hasa wakleri, ambao kwa huruma ya Mungu amewaita na kwa upendo wao kwa Kristo wamejisadaka kuendeleza kazi ya ukombozi iliyoachwa na Kristo. Kama haitoshi, Kristo yuko nasi kwa njia ya watu wake wenye mapenzi mema, ambao kila mara tunakutana nao wakitueleza jema na baya. Na zaidi ya hapo, Kristo yuko ndani ya mioyo na dhamiri zetu, ambapo kila mara dhamiri hizo huongea nasi ili tuweze kujua jema na kulitenda na baya kuliacha. Ndugu zangu katika Kristo, tunaendelea na jambo la pili kama nilivyodokeza, yaani sala. Sala ni mwinuko wa moyo kumwelekea Mungu, ambapo mwanadamu huzungumza na muumba wake. Ni kwa njia ya sala twaweza kumsifu, kumtukuza, kumshukuru na kumwomba Mungu. Hivyo sala ni chemchemi ya nguvu ya kiroho katika maisha yetu. Ndio maana mwisho wa somo la Injili anasisitiza kuomba ili atimize haja zetu. Hata uwezo wa kutenda miujiza mikubwa zaidi ya ile aliyoifanya inatokana na sala. Kiukweli, Kristo hakulenga zaidi miujiza mingine ila muujiza mmoja tu, nao ni kumletea Mungu roho nyingi kwa Mungu zaidi ya aliyofanya. Tunajua wazi alifanya kazi ya kukusanya roho, lakini zilikuwa kidogo. Na ndiyo maana mojawapo ya maneno yake pale msalabani ni naona kiu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 28. Kuona kiu si kwamba kiu ya maji tu, bali hamu ya moyo wake kuona roho nyingi zaidi zinaletwa kwa Mungu. Na sisi ndio tuna wajibu huo. Mitume wanadhihirisha hilo kwa kuongoa watu wapatao 3,000 kwa siku moja tu ya Pentekoste. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 41. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, tupalilie moyo wa sala ambao utatuepusha na changamoto ya kufuata miujiza isiyokuwa na chembe za wokovu ndani mwake. Hata kama ikitokea miujiza hiyo ilenge katika kukomboa roho na kuimarisha imani. Tofauti na sasa ambapo tunaona watu wakihaha huku na huko kutafuta miujiza ambayo Kristo hakuilenga na wala haina chembe chembe ya wokovu ndani mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frater Barnabas Nturugu wa Jimbo Kuu la Mwanza kutoka Seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam, Tanzania, mwaka wa kwanza wa teolojia. Nawatakia Pasaka njema na ushuhuda mwema wa maisha yetu ya Kikristo.